Tuweze kumwabudu asubuhi hii ya leo, na tunasema ni asante ya kwamba amekuwezesha na ameniwezesha. Pengine kabla tujaendelea sana, ningependa tuweze kufanya kitu na itakuwa ni ya baraka. Mpendwa wetu Zadok alijiomba, alikuja kwetu akajiomba kama angeweza kupumzika kidogo, kwa sababu tangia aende mahali pale ni miaka 2 kumekuwa na changamoto kidogo, na akachukua ile tunaita sabbatical leave. Sabbatical leave ni ile leave unaenda unapumzika kwa miezi 3 na unaweza kurudi tena na kazi ya Bwana iweze kuendelea. Kwa hivyo kama board tulikaa na tukasema ni sawa, mtu anajua jinsi alivyoitwa. Ninasema mara nyingi ya kwamba na wale wameitwa na watu, kuna wale wamejiita na kuna wale wameitwa na Mungu. Tuna viwango vitatu. Na ukiwa watu wamekuita, utaenda sambamba na vile wanavyokuambia. Ikiwa wewe umejiita, utaenda na vile unavyojihisi. Lakini ikiwa Mungu amekuita, iwe dhoruba, iwe gharika, utaendelea. Hakuna mtu alipata mambo makubwa mazito kama Apostle Paulo. Lakini kwa sababu Mungu alimuita, vikwazo na mateso haingeweza kutoa wito ndani yake. Na kwa sababu hiyo tukampa fursa, na tangia wiki imepita tuliruhusu wapendwa wetu wa board waende waangalie kanisa iko namna gani, kwa sababu ilikuwa ni jambo la kighafla. Na leo sawasawa na vile tulikubaliana na board, tungependa kwa kipindi ambacho atakuwa kwa sabbatical leave, atakuwa leave ya kupumzika. Kwa kipindi hicho tunamruhusu Pastor Morris Kivungo na mkewe watuendee pale. Bwana atukuzwe. Ningeomba Pastor Morris uje na mke wako. Asante. Hawa njooni tumsimame hapa. Hawa ni wapendwa niliwajua kabla hawajaoana, na sasa wamekuwa wazee. Walikuwa vijana, tulikuwa nao Kochland, soko mjinga, mwisho wa dunia. Tulikuwa nao pale, lakini walikuwa vijana, lakini walikuwa wamesimamisha wokovu na walikuwa wanahubiri Injili, wako kwa kwaya, wako kwa Sunday school, wako kila mahali, missions, evangelism ya street meetings, door to door, walikuwa pale. Na tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya wapendwa hawa. Na tulipokaa kama board na kuzungumza pamoja, walikubali, wako tayari kwenda kujaza hiyo pengo kanisa hilo, hata kama ni watu wangapi, ni kanisa. Na tunajua kanisa ni organic, ina uhai, itatembea, itakuwa na itakuwa ni ya baraka. Kwa hivyo leo tungependa tuwape nafasi, ndio kwa sababu tumeanza hivi, tuwape nafasi, tuombe pamoja nao na itakuwa ni ya baraka. Ningependa Pastor, hebu njoo unisomee kwa Kiswahili hapa ama unajua Kiswahili vizuri?
Okay, la sivyo ukishindwa utaweza kumuita Martha na itakuwa ni baraka. Matendo ya Mitume 13, Matendo ya Mitume 13, Matendo ya Mitume 13 kuanzia mstari wa pili na wa tatu, mistari hizo miwili. Tunasikitika leo hizi screen zetu hazifanyi kazi vizuri sana leo. Naamini come next week zitakuwa sawa. Kwa hivyo leo mtuwe radhi.
Asante.
Acts chapter 13 and verse number 2, the Bible says, as they ministered to the Lord and fasted, the Holy Spirit said, now separate to me Barnabas and Saul for the work to which I have called them. Then, having fasted and prayed and laid hands on them, they sent them away.
Amen. Inasema ya kwamba Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa 2 na wa 3. Basi hawa walipokuwa wakifanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Tunashukuru ya kwamba tunataka nasi tuwawekee mikono na tuwaruhusu waende. Ni katika kanisa hili ndio nililetwa kutangazwa mchungaji. Kanisa la Koch si kutangazwa kuwa mchungaji, lakini Bwana alisimama pamoja nami. Kuna vitu ambao nilipitia na kuna vitu ambao nilijifunza, na hawa ni mashahidi. Bwana asifiwe. Na kanisa hili nililetwa hapa 2000 na nikaambiwa niwe hapa. Aliyenileta the late Mzee Ruben, baada ya kunijulisha na kunipatia nafasi nihubiri, alitoka, kwa maana alikuwa anaenda mpaka Kibera. Na siku hiyo nilipomaliza, watu wa TV walikuwa wananingoja chini ya mti hapa. Walikuwa ndani, sikujua ni wakina nani wanachukua picha, lakini walikuwa ndani. Kutoka nje wananiambia sisi ni watu wa KTN, walikuwa ni KTN ama NTV sijui. Wakasema tuna swali tunataka kuwauliza. Nikasema nilistuka kwa maana sikujua. Kwa maana kipindi hiyo Church of God walikuwa wanapigana hapa Buruburu kabisa. Kwa wale ambao mlijua kulikuwa na kipindi Church of God Buruburu walikuwa wanapigana. Na kukawa na vuta ni kuvute, hata watu wanapigwa mpaka damu inatoka ndani ya kanisa. Na kwa sababu kulikuwa na hali ya transition, na sisi walipokuja hapa walijua kuna hiyo, kwa maana Kikomba hawakutaka nije, kulikuwa na hiyo uvuto, na kumbe mambo iliwafikia. Sasa nilipokuja hapa walidhani kutakuwa na kuvutana, na wakatuoji, nikaita wazee tuoji kidogo, tukaujiwa na tukatoka kwa TV. Na tunashukuru Mungu ya kwamba ilikuwa ni picha nzuri kwa upande wetu. Anasema wakati Church of God inapigana PEFA Dandora, kulikuwa na smooth transition, hakukuwa na vita. Sikia wapendwa, tunataka tumwamini Mungu. Kazi ya Mungu haitaki uvutano, haitaki uchongezi, haitaki fitina. Kazi ya hiyo sio kazi ya Mungu, itakuwa ni kazi ya binadamu. Wazee, ningependa muje tuweze kukabidhi wapendwa mbele za Bwana. Asante, karibuni sana. Karibu, mnaweza kupiga tu magoti hapo. Au mungepiga, okay, sawa. Kanisa la Bwana, hebu tusimame na nyosheni mikono yenu upande huu.
Tukikabidhi wapendwa mbele za Bwana. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, leo tunafanya vile walivyofanya kule Antiokia. Bwana, Roho wako alipozungumza ya kwamba Barnaba na Paulo waweze kutengwa, nasi Bwana tunatuma Kivungo na mke wake, tunawaweka chini ya mamlaka yako, watangulie Bwana. Kuna mambo mengi ambayo ni mazito, lakini kwa sababu ya wito ambao iko ndani yao Bwana, hawatatoroka, hawatatoroka vita, hawatatoroka shida. Katika jina la Yesu Bwana uwainue, Bwana watie nguvu, simama nao, wape ujasiri ili wasimamishe neno lako. Kanisa hilo ipanuke, kanisa hilo ipate hata mahali pa kujenga, kanisa hilo iweze kunawiri na utukufu wako iangaze. Asante Mungu mwema, tunawatuma kwa uwepo wako, tunawatuma e Mfalme, na mkono wako ulio dari, neema yako iwatoshe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Hebu sote na tuseme amen. Asante, asante, mnaweza kusimama. Amen. Asante. Amen. Siku hizi umekuwa mkubwa kuniliko. Amen. Asante. Baada ya kusema hayo mnaweza kukaa. Pengine no, nyinyi msikae. Pengine unaweza kusema neno kidogo na itakuwa ni ya baraka. Peana hiyo. Ningependa kusema tu kidogo. Unaweza kupata kusaidia mama. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo nina furaha ya Yesu kwa sababu yeye ni mwema na kwa sababu yeye fadhili zake ni za milele. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya wito ambao aliweka ndani ya mioyo yetu, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambao kile Mungu alianzisha ndani ya maisha yetu kimeweza kudhibitika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwangu ni kumshukuru na pia kuwashukuru. Thank you very much. Tuko pamoja na nyinyi, si eti niko upande ule, si uko hapa, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninawapenda sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii na wakati kama huu ambao tunatuma kwenda kufanya kazi kule nje. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Bishop kwa nafasi ambao ametupa kuwa mahali hapa. Nimeona huduma yake na naambia Mungu anisaidie niige nao zake. Asante Pastor Njunge, tumekuwa nawe mahali hapa, umekuwa mkarimu sana, umekuwa baraka. Uendelee hivyo na Mungu akubariki. Asante Pastor Opio, nakushukuru. Tumekuwa pamoja na wewe mahali hapa, ninashukuru Bwana kwa vile tumekuwa tukifanya kazi hapa pamoja nawe. Bodi ya wasee nawapongeza sana kwa ukarimu wenu na vile tumekaa katika ushirikiano na upendo. Bwana awabariki. Ninashukuru sana. Tunapotoka kwenda mahali pale nje, ningesema ya kwamba tukumbukane kwa maombi. Ninajua kazi ya Bwana ina uzito wake, lakini pamoja na maombi tutaweza. Kwa hivyo nitawamizi sana, kwa maana ninawapenda. Bwana asifiwe. Kama pengine katika njia moja ama nyingine kuna moja ambayo nilikwaza ama nikakwaruza kidogo, ninaomba munisamehe. Na kama kuna mtu pengine alinikosea, nami pia namsamehe. Bwana awabariki sana.
Amen.
Amen.
Asante.
Amen. Asante.
Asante. Basi hao wanaenda na Elder Jennifer. Jennifer ndiye anaenda kuwatanguliza pale na itakuwa ni ya baraka. Jennifer ndiye amekuwa anatuongoza mahali pale. Mara nyingi amekuwa mahali pale tupatia ripoti kujua mambo inaendelea namna gani, na tunashukuru sana. Kama vile ni mzee Thuku ndio yuko kule ako Bread of Life.
House of Bread. Hiyo lazima itabatizwa hiyo jina House of Bread. Ni Mzee Thuku na amekuwa pale na imekuwa ni ya baraka. Kwa hivyo tunashukuru sana, na wengine tunaweza kuwa dispatch kwa makanisa yetu mengine na itakuwa ni ya baraka. Kwa hivyo tunashukuru sana, mwende na amani, Mungu wetu awabariki. Nyote mnajua Mrs. Kivungo amekuwa ndiyo chair lady wetu wa kanisa hili, na tena yeye ndio chair lady wetu wa wilaya. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, mambo hayo yote hawa wazee board wataangalia. Bwana asifiwe. Lakini tungependa mtangulie, muende kwanza na itakuwa ni baraka. Mungu wetu awabariki, Mungu wetu awaonekanie. Munaweza tu kusimama sasa na mwanze safari tukiona tu. Asante, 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 asante. Tuwashangilie kwa makofi. Amen, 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 amen. Asante. Basi bila ku yes, wacha mzee awapeleke na arudi, lakini atamwacha Elder Jennifer kule. Pastor Kivungo, usiruke kwa matatu, mzee anakuja. Usikamate matatu haraka, mzee anakuja. Mzee anakuja, wapeleke na arudi. Asante. Basi